Organizations, and we can actually quantify the same.
Now, efforts to streamline operations within the Dock Workers Union are facing fresh pressure following allegations of financial irregularities involving millions of shillings. The union's leadership is calling for faster investigations by the DCI and EACC as it moves to audit its accounts, strengthen financial oversight and restore accountability. The officials say streamlining the union's financial and administrative systems will be key to protecting members' contributions and preventing further irregularities.
Sawa, ya tupate kazi.
Tomorrow we start auditing all the accounts ili tujue kuna nini iko ndani na kuna nini hakuna, kwa sababu Bandari Sacco tumeona pesa yote ilichukuliwa, kuna loans zilichukuliwa almost 80 million, na tukiangalia breakdowns hatujui imeenda vipi. Hiyo ni mambo ambapo tayari iko polisi na tutazidi kuifuatilizia tupate wale waliofanya hivyo, na hiyo kila aliyechukua pesa ya chama lazima aregeshe. Lakini hiyo kazi tumeachia DCI wachukue hatua. It is a long overdue. DCI's office, it is a long overdue. Right now hii report ilipelekwa almost 2 months ago, na hiyo bado hatujaona mwangaza wote. Hatutaiacha hivyo. During that period hakukuwa na general secretary. Mimi nimeivaa hii shati vizuri na nimevalishwa na wafanyakazi. Kila peni lilichukuliwa kinyume ya sheria lazima ipatikane, na yule aliyechukua lazima achukuliwe hatua.